Al-Imam Ibn Taymiyyah amezungumza maneno mazito sana. Fitna itakapotokea, ajiza al-uqala, watu wenye akili watashindwa, an daf'i sufaha, kuwazuia wale ambao ni wajinga katika mambo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, iogopeni fitna ambayo haitowapata wale ambao waliodhulumu peke yao. Yani ikitokea dhulma mahali, basi ile dhulma au ile fitna haiwezi ikawapata wale waliodhulumu peke yao, bali itawapata watu wengine ambao wasiojielewa. Kwa hiyo mujitama wa Kiislamu utaharibika. Na ndiyo maana kuna mambo mengi yanatokea ulimwenguni, watu wanauana, wanapigana, damu za mwagika, ni kwa sababu ya mambo ya fitna ya baadhi ya watu. Leo ukiangalia huko Palestina wamekufa maelfu ya watu kwa sababu ya wanaharakati wajinga wameanzisha fitna. Kwa hiyo ilipokuja Waislamu kupigwa, hawakupigwa wale peke yao ambao wamefanya kitendo kile, wamepigwa watoto, hospitali zimebomolewa, watu wazima, wanawake wamebakwa, mambo mengi yametokea kwa sababu ya shirdhimatun qalilun, kwa sababu ya watu wachache kabisa ambao ni sufahaul ahlam, akili zao ni ndogo. Hawakupata maulama, hawakupata watu wenye busara wakawapa mwongozo kwamba hili jambo msilifanye, lakini wao wakalifanya. Leo wameuliwa Waislamu wengi kwa sababu ya kuuliwa Mayahudi 300, lakini Waislamu wamepotea zaidi ya maelfu na maelfu. Na haya sisi tunazungumza siku zote kwamba yanapotokea mambo, jaribu Muislamu kujifunza, kwa sababu yale mambo yale yako chini ya umri wako au yako juu yako, au wanasema yako kwenye mti wa kigovya. Kigovya ni kile ambacho unaweza ukatumia limao. Sasa wewe una kigovya kwa kutumia lile limao, wasitumia hivi, huna uwezo huo, inabidi ulazimiane na kunyamaza na kufanya ibada zako na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam.